Habari Tanzania, kwa majina naitwa Aileen Mena, ni mkuu wa idara ya masoko, mawasiliano pamoja na miradi ya kijamii Vivo Energy Tanzania. Kama mnavyojua, kwa Vivo Energy tu katika brand mbili ambapo ni Engen pamoja na Shell, tuna operate Tanzania. Na nikisema kwa leo kama Vivo Energy tumekuja kwa kitu gani? Tumekuja na brandi yetu ya Engen. Na Engen mnavyojua ni vituo vyetu vya mafuta. Na kwenye upande wa Engen sasa tunakuja na kampeni yetu hii hapa ambayo tumeianzisha leo. Tunaendelea kusisitiza bajaji, boda boda, mabasi ambayo yameandikwa school bus, ambayo hajaandikwa school bus sheria, wawe na wanafunzi ndani, ndio kigezo cha kuweza kupata nini? Mafuta ya nyongeza. Wanafunzi wa aina zote, wa serikali mmewaona, wa shule binafsi mmewaona, bodaboda mmeziona zina wanafunzi, mmeona magari binafsi yana wanafunzi. Kwa hiyo tuseme ukweli, tunawaita wito wa Tanzania kwa hayo maeneo tuliyosema waweze kufika, wasikose ofa hii. Tupo pamoja nao na tunashukuru wadau wenzetu ambao wako pamoja na sisi hapa na wengine ambao wanaendelea kuunga mkono waweze kuwa pamoja na sisi hapa katika kampeni yetu hii, kwa sababu lazima tusapoti elimu na tuangalie maisha yakoje. Januari imekuwa ngumu, Februari watu wanahangaika pale, tuwape boost. Lengo ni kuangalia shule, wanafunzi. Unajua mtoto unamjenga kuanzia akiwa mdogo. Je, vitu gani unamsaidia kumsapoti huyu mtoto kwenda? Hata saikolojia tu ya kwenda kwamba nimekosa kwenda shuleni kwa sababu nimekosa nauli. Wenye basi nao wasijisikie vibaya, siku nyingine watoe ofa kwa watoto wasiokuwa na nauli, wawape nauli za kwenda shuleni. Huwezi jua unamtengeneza rais wa kesho. Huwezi jua unamtengeneza mkurugenzi wa kesho. Huwezi jua unamtengeneza mfanyabiashara mkubwa wa kesho. Kwa hiyo hawa watoto wadogo tuwasapoti jinsi tunavyoweza kuwasapoti kwenye kila nyanja ya biashara. Nitoe tu kama rai kwa Watanzania ambao wanajua nguvu ya elimu, waweze kutumia maeneo yao husika ya kibiashara ili kuweza kuwasapoti au kuwasaidia watoto kwenye angles ambazo au kwenye maeneo ambayo yanaendana na biashara zao. Tunajenga msingi wa kesho. Kumbuka hii ni safari. Na mimi siku moja nilikuwa mwanafunzi. Wewe siku moja ulikuwa mwanafunzi. Je, ulishawahi kusaidiwa? Swali ni kwamba ulishawahi kusaidiwa? Unaweza kuta umesaidiwa kwa staili ya tofauti, lakini je, umeshaweza kusaidiwa kuwasaidia wengine na iwe sehemu ya maisha au ya biashara yako? Na ndio maana sisi kufanya jambo hili ni sehemu ya biashara yetu. Ni sehemu ya biashara yetu. Tunajua uhitaji, tunajua safari ya elimu. Hii ni safari. Huwezi jua unatengeneza profesa wa kesho. Huwezi jua unatengeneza wanasheria wazuri wa kesho. Kwa hiyo hii ni safari ambayo tunaijenga. Huwezi jua hata tunatengeneza mkurugenzi mkuu wa Engen ajaye. Kwa hiyo niseme tu, Engen tuko kwa ajili ya kuwasaidia wateja, lakini kipindi hichi cha safari ya elimu tuseme ni safari. Toa rai kwa Tanzania wakumbuke oili ni Shell, lakini pia wakumbuke mafuta ni Engen. Oili ni Shell na mafuta ni Engen. Safari ya elimu hiyo, iwe bodaboda, iwe bajaji, iwe basi, liwe limewekwa nembo ya shule au halijawekwa nembo ya shule, imradi tu ndani ya hilo basi kuwe na nani? Wanafunzi. Iwe ni gari binafsi, mzazi apite kituoni Engen, basi sisi tuweze kumpatia ofa yake, aongeze mafuta anapata nyongeza, afanye service anapata nyongeza. Umenielewa? Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.